Be brought to books so that justice may be found.
And still on security issues, a man has been arrested in Limuru in connection with the fatal stabbing of his neighbor, who was a key witness in an ongoing court case. In an incident that has sparked attention and concerns among residents, according to local residents, the deceased was expected to testify in a case involving the suspect, with a hearing scheduled for Friday this week. The two are said to have been engaged in a long-standing dispute that had already escalated into legal proceedings in court. Residents allege that the suspect had previously issued threats against the deceased, including warnings that he would one day be killed. They now believe the threats may be connected to their fatal attack, although police have urged caution as investigations continue.
Neighbor ameua neighbor, na hawa ni watu wamekuwa na mvurutano kwa wakati mrefu na wakapelekana kotini, na kwa vile kesi iko kotini, huyu ameamua, huyu Mbugua muuaji ameamua kuua neighbor yake. Na si mara ya kwanza, huyu Mbugua ni mtu mbaya sana kupiga watu hapa, huaga anapiga watu, huaga anawafanyia vile vitu zote vibaya, na akipelekwa hapa polisi anaachiliwa. Sasa tumesema hivi, hata kama ataachiliwa na bond, hatutakubali kukaa na yeye hapa.
Mbugua akipelekwa kotini wasimpatie bond, akae huko mpaka hii kesi siku ile itaisha, na afungwe.
Kesi yao tunasikia ati ilikuwa kwa koti. Sasa yeye aliona hatagojea, maana alikuwa ashindwe. Yeye sasa akaona atafungwa, sasa ilibidi amuue.
Na kama anampiga mbele ya serikali na hata hapa, si amemfanyia hivyo, lakini kuna Mungu, kuna Mungu.
Kiongozi wa mashtaka afanye kazi kulingana na vile sheria inasema, huyo mtu apelekwe mbele na asiwahi fika hapa tena, maana hawa watu wanasema watamuua ama waharibu biashara yake.
And away from that, medical services in Kwale County has been affected as Kwale